Baba yetu na Mwokozi wetu, tunakuabudu.
Haufananishwi kama Baba, unaweza.
Hakuna kama wewe,
Utukufu na heshima ni yako, utukufu na heshima ni yako, utukufu na heshima ni yako Baba, utukufu na heshima ni yako Yesu.
hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe Mungu,
Uabudiwe Yesu, uinuliwe Mungu ndani ya maisha yetu, ndani ya asubuhi yetu Baba, ndani ya asubuhi huu tunakuinua Yesu.
ni wewe Mungu mkuu, Mungu wa ajabu. Asante Baba, asante Mungu wetu, asante Mwokozi na Mfalme wetu,
Asante Yesu, asante Mungu, asante Baba.
tunakuinua na kukutukuza. Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama uko pale, mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Kama uko pale, mtukuze Bwana kwa mikono yako, maana uko kwenye uwepo wa Mungu. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu utabarikiwa katika jina la Yesu, maana kwenye uwepo wa Mungu kuna mabadiliko, maana kwenye uwepo wa Mungu kuna faraja, maana kwenye uwepo wa Mungu kuna majibu. Amen. Moja kwa moja tuko katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na tunaenda katika neno letu sehemu ya pili, kuangusha sheria ambazo zimefunga hatua na maisha yetu, kuangusha sheria au kuvunja sheria. Na neno hili tumejifunza kuanzia Jumapili, kuona jinsi ya kuvunja sheria. Kuna wakati unaweza kuzaliwa wakati ambapo kuna sheria ngumu ambazo haziruhusu ufikie kile ambacho unataka. Haleluya. Kuna sheria zinakataa maisha unayoyataka. Kuna sheria ambazo zinakataa maisha unayoyaomba. Utafanyaje sasa? Kuna sheria ambazo ziko kinyume cha yale unayotaka yatimie kwenye maisha yako. Kuna sheria ambazo zimeinuka na haziruhusu uishi maisha unayoyaomba, uishi maisha unayoyataka. Kuna sheria zimekataa. Utafanyaje sasa? Unataka uishi hivi na sheria inasema hapana, unataka kuishi hivi. Unataka uishi mkono wa kuume, sheria inakupeleka mkono wa kushoto. Utafanyaje sasa? Na haya ndiyo yamekuwa mapito ya watu wengi, na hii ndio imekuwa shida za watu wengi, na haya ndiyo yamekuwa maisha ya watu ambao unatamani uende mbele, lakini sheria inakuambia uende kushoto, kwa sababu imeandikwa wakati ulikuwa bado hujazaliwa. Wengine imeandikwa siku uliyozaliwa, wengine imeandikwa katika eneo ambalo unaishi ndani yake. Katika eneo ambalo umeishi ndani yake kuna sheria kwamba watu wa eneo hili wasiende kiwango hiki, waende kiwango hiki. Watu wa eneo hili, kuna sheria za eneo, kuna sheria za kifamilia, kuna sheria za kikabila, kuna sheria ambazo za nchi, kuna sheria za maeneo zinaamua watu wa lile eneo watembee hivi, watu wa ile kabila watembee hivi, watu wa ile nchi watembee hivi. Na hizi ndizo sheria zinazopambana na hatima zetu. Sasa unaangalia sheria ya Mungu inakuambia enda hivi, lakini sheria ya mji au sheria ya kikabila au sheria ya kifamilia inakuambia hapana, wewe unapaswa kwenda mkono wa kushoto, wakati sheria ya Mungu imekuambia uende mkono pengine wa kuume. Utafanyaje sasa? Angalia neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango wake wa kwanza na mstari wake ule wa 22. 22 nasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Katika Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akatoka akamwoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Umbu lake akatoka akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Sema sheria. Hakuna eneo lisilo na sheria. Hakuna eneo. Hata familia uliozaliwa ndani na sheria inalingana na sheria zilizo katika nyumba uliozaliwa ndani. Hata pia ulikoolewa au kuoea kuna sheria. Amen. Wangapi wametambua sheria zilizo kwenye familia yako? Unajua sheria hata moja tu kwenye familia yako. Wangapi umetambua sheria kule ulikoolewa? Umetambua hata moja tu. Hujajua zote lakini umetambua moja. Wengine hawajui. Sheria sio kwamba ulikuta kitabu kimeandikwa hivi. Sheria ni mwelekeo. Sheria ni mwelekeo wa familia ambao ulianzishwa na wakuu wa familia. Wakasema hii familia yetu inafanana hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Na hata katika siku ya ndoa unaweza kukuta wanawake wakiweka maneno ya sheria ya ile familia. Wanasema kitu. Wanasema kitu, wewe unafikiri kwamba wamesema kwa kufurahi, lakini kumbe wanakurushia sheria ambazo unakwenda kuishi katika siku ya sherehe. Unaweza ukasikia wamama ambao wamechamka kabisa katika siku ya harusi, wanaweza wakarusha maneno. Ni maneno ya sheria ya ile familia. Sasa maisha ya watu yanaendeshwa na sheria, hayaendeshwi kwa matukio, yanaendeshwa na sheria. Sheria inasema watu wa mji huu wanapaswa kuishi hivi, watu wa eneo hili wanapaswa kuishi hivi, watu wa hii kabila wanapaswa kuishi hivi. Lazima ujue kuna agano la kikabila, kuna sheria za kikabila, kuna sheria za kifamilia, kuna sheria za nyumba. Hata nyumba yako kama haina sheria, kila mmoja atatembea jinsi anavyotaka. Kuna sheria, wengine wanasema saa 1 ya usiku tuwe tumekula, au kama saa 2 za usiku tuwe tumekula. Kuna wengine wanasema hapana, tukila saa 1 hiyo kabisa, hiyo itakuwa ni shida, lazima tule saa 4 za usiku ili tuwe karibu na asubuhi. Yaani unaona kwamba hata chakula ifike mbio, watakula saa 4 za usiku, kwa maana ndio sheria ya ile nyumba. Kuna wengine wanasema saa 12 watu wote wao wameingia kwenye nyumba. Na hii ni sheria, na ukiingia kinyume, yani ukija nyuma ya zile saa zilizopangwa na sheria ya familia, unakuta mlango umefungwa. Unakuta mlango umefungwa. Hizi ni sheria zinazoongoza watu. Hata sheria zile ndizo zinabana watu katika maisha yao. Angalia, Farao akainua sheria, akaona ya kwamba watoto wa Mungu wanaongezeka, watoto wa Mungu wana nguvu, akawatengenezea sheria ya kuwaua ili sheria iwe ngumu, ili sheria iwamalize. Akaita serikali na akawaambia kila mtoto mwanaume lazima atakayezaliwa kwa Waebrania auawe. Atakayezaliwa kwa Waebrania auawe. Na watu wote wakatia sahihi, wakasema ndio. Na akatangazia wale wanaozalisha wanawake, kawatangazia, kawaita, na majina yao yalikuwa pale. Madaktari akawaambia, kuna mwingine alikuwa anaitwa Pua, akamwambia Pua, na mwingine akawaambia wewe angalia kwenye hospitali zote za Misri, akiwepo mtoto wa kiume anayezaliwa na Nyongeni kabisa, asiishi, ikawa sheria. Sasa hawa mabinti na hawa madaktari, neno la Mungu nasema walikuwa wanamwogopa Mungu, wakamcha Mungu, hawakutenda kama Farao alivyosema, na Mungu akawabariki. Maandiko yanasema na Mungu akawabariki. Wakaamua waivunje sheria ya mfalme ili wahifadhi watoto wa kiume wa Waebrania au watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Mungu akabariki yule Pua na yule mwenzake wakabarikiwa. Lakini Farao alipoona akawauliza, kwa nini hamtii sheria tulioandika? Wakamwambia, wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri, wana nguvu sana, kabla mzalishaji hajafika wanakuwa wameshazaa tayari. Kwa hiyo kunyonga mtoto wataitambua ile siri na ile sheria wataitambua. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna nguvu ya kuwaua, kwa maana wanajizalisha wenyewe, wanajizalisha wenyewe, wana nguvu kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi. Akasema tutunge sheria ya pili sasa, muwatafute watoto wa kiume waliozaliwa muwaue, muwaue. Hata na wale wamezaliwa basi muwaue. Halafu sheria ikatangazwa, lakini akazaa mama moja. Sema mama moja. Akazaa mtoto wa kiume. Katika sheria akaiona sheria, akaangalia mtoto yake, akaamua aivunje sheria ya Farao. Yeye akamweka mtoto wake hai, mtoto akawa hai, akamficha miezi mitatu. Wakati wa kipindi cha kuua watoto wa kiume, akawa na nguvu ya kuweka mtoto wake miezi mitatu, na ile miezi mitatu akaona hana uwezo wa kuficha tena, akamtengenezea kisafina, akakipaka lami na akakiweka kikawa kinaelea juu ya maji, na akaweka mlinzi, akamwambia, wewe linda huyu mtoto tuone kitakachompata. Na akafanikiwa. Haleluya. Mtoto aliyezaliwa kumbe alikuwa ndiyo kesho ya watu, alikuwa ndiyo mkombozi wa watu, alikuwa ndiye kiongozi wa watu. Na shetani anajua wakati kitu chema kinataka kuzaliwa, anainua vita, anainua sheria ngumu ambayo zitasababisha watu waogope kuenda kama vile walivyolenga. Shetani anapoona kwamba familia hii inataka kutoka, familia hii inataka kufika, anainua sheria. Au huyu binti au huyu kaka au huyu mtu anataka kuinuka, anainua sheria, anainua vita ambavyo vitasababisha utulie nyumbani na uache njia ambayo ulikuwa umeianza. Ndio unasikia mtu anasema nimekatazwa, nimeambiwa, nimewekewa sheria kwamba nikitoka kwenye mlango huu basi nafukuzwa, kwamba nikifanya hivi nafukuzwa. Kwa maana adui anaona, angalia sheria ilitokea, kumbe Musa anataka kuzaliwa kiongozi. Hasa hawa wazazi wangekubali Musa auawe, atupiwe kwenye mto au auawe, sasa nani angewakomboa? Kwa hiyo mama akasimama, mtu mmoja akasimama akasema, nitavunja sheria, hata kama ni sheria ya Farao, hata kama sina cheo nitaivunja. Na akaweza akaivunja. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ukiamua kabisa kupalilia ile maono yaliyo ndani yako ili yasiwekwe giza, yasiuawe, utafika. Utafika. Hakuna maono yasiyo na vita. Hakuna mimba isiyo na maumivu. Mimba yoyote inakuwa na tabia zake, na tabia za kila mimba sio moja tu. Kuna wengine anaweza kuwa na tabia ya kula udongo, kuna wengine anaweza kuwa na tabia ya kula hata nyama ya mbuzi, hiyo ni mimba tu. Kuna wengine anaweza kuwa na tabia fulani. Kila mimba yote, nikiongea habari za mimba, naongea habari za maono, naongea habari za ndoto yako, naongea habari za vision yako, naongea habari za mipango yako. Mipango uliyo nayo ni mimba ambaye ikizaliwa itakomboa watu, ambaye ikiuawa mtabaki kwenye kilio. Sijui kama unanielewa. Mimba yako ikifa, maana yake watu wameteseka, kwa sababu Katika mimba ndimo mnakuwa wakombozi. Katika mimba za watu ndimo mnakuwa waongozi, ndimo mnakuwa baraka, ndimo mnakuwa vitu vitakavyosaidia watu, vitu vinavyozaliwa. Kwa hiyo ndani yako, maono yako, mawazo yako mema ni mimba, ambayo mawazo yako yakitimia, hata wazazi wako watalala vizuri, si ndio? Mawazo yako binti yakitimia, wazazi wako nao wanainuka. Ndoto yako ikitimia au ombi lako likijibiwa, unaloliomba lile ombi lako likitimia, na ndugu zako waliotangulia kuzaliwa watafaidika. Kwa hiyo sasa ndio unaona vita vilivyo juu ya maisha yako, ndio unaona sheria zinajaribu kuzuia wewe usiweze kuchomoka. Kwa maana Musa alikuwa kizazi cha nne. Musa alikuwa ni kizazi cha nne, kwa maana vizazi vilikuwa vimetangulia. Sasa Musa alikuwa kizazi cha nne. Musa alizaliwa kwa sababu miaka 400 imesha kutimia, ndio Musa akakuja kuzaliwa sasa. Na ilikuwa ahadi ya kwamba familia ya Israeli itatoka Misri. Ni kweli waliingia Misri wakicheka, waliingia Misri wakiongozwa na Yusufu, wakapewa nafasi pazuri, wakipewa nafasi lakini kutoka Misri walitoka kwa vita. Haleluya! Tukasema ya kwamba familia wanaweza kuingia kwa wachawi, wanaandika sheria wakicheka, wababu wanacheka, watu wanacheka, wakiingia kwenye dhambi. Hakuna mtu anayefanya dhambi akilia. Unakuta watu wanasema ilikuwa kitamu, ilikuwa tamu, ilikuwa tamu, ilikuwa tamu, lakini siku ya kuondoka ni vita. Siku ya kuondoka ni vita. Ukiingia kwa mfumo, unaingia kwa mfumo, unasema mfumo, nataka nipate dawa ya biashara, au nataka nipate dawa ya hiki, nataka nipate dawa ya watu wa madeni wanisahau, nataka nipate dawa ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa ukirudi unasema nataka nikurudishie dawa yako, utajua leo. Ndio hapo utajua kwamba hawa ni wabaya. Huwezi kumrudishia irizi zake, lazima kuwe vita. Na anaweza kukubadilisha kuwa mbuzi, anaweza kubadilisha kuwa kichaa na kuwa mwene wazimu, kwa sababu atakuambia huku hakuna mchezo, ulipokuja huku tukafanya agano, kwa hiyo hakuna mchezo. Ndio maana watu walioingia nyumba ya wafumu, wafumu hawako tayari kuangusha sheria zao. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza akakutetea na kuangusha ulichoandika. Haleluya! Hata dhambi uliyoifanya shetani hawezi kukuondolea hiyo, ni Yesu peke yake ndiye anaweza akakuondolea dhambi uliyoifanya. Yesu peke yake ndiye anaweza akakuondolea ile dhambi uliyoifanya. Lakini shetani unaenda kwako unasema, shetani, kuanzia leo sitakuwa nafanya kazi yako tena. Hawezi kubali. Shetani hatakubali kabisa. Unamwambia shetani, nani amewahi kwenda kwa shetani anamwambia shetani, kazi zako nazikataa, nitabaki peke yako? Hakuwa mpaka uwe na Kristo ndio anaweza akakusaidia, anaweza akakutetea kwa ile sheria ya dhambi ambayo imekufunga. Amen. Sasa ziko sheria ambazo zinabana watu. Angalia hii sheria ilikuwa imebana watoto wa kiume kwamba wasiuawe, wauawe, wakati ambapo ndani yao kuna mkombozi. Kuna sheria ya familia imeandikwa, katika familia hii hakutakuwa tajiri. Na wewe mimba yako ni kwamba unataka uwe tajiri. Kuna familia zingine zina sheria inasema mtu wa familia hii lazima wawe ombaomba, hawa watu wa familia lazima wawe makahaba. Hiyo ndio sheria ya familia. Na wewe maono yako, ndoto yako ni kwamba wewe usiwe kahaba, uwe na ndoa. Lakini sheria ya familia au sheria ya mji au sheria ya eneo au sheria ya kijiji chenu inasema wasichana wa hii kijiji lazima wawe makahaba, wawe wanalisha watu wengi. Ndio sheria ya kijiji. Lakini sasa kilicho ndani yako kinataka wewe uende zaidi ya ile sheria. Sasa utafanyaje? Haya, unajaribu kusema, unatangaza, unajaribu kujitosha kama shujaa katika ile kijiji.
Unaona sheria inakushika. Unajaribu kuota vitu vizuri, lakini sheria zinakubana. Unajaribu kufanya biashara, sheria ya familia inasema mtu wa familia hii, kama tulivyounda familia, ni watu ambao watakuwa hawawezi kuwa na vitu, wanaweza kupata chakula lakini wasiende zaidi ya chakula, wasiende zaidi ya chakula. So unakuta kwamba unatumika, una ndoto, una mimba, lakini kwa sababu ya sheria iliyoko unakuta kwamba mimba yako inakosa kuzaa. Lazima itupwe katika bahari, lazima itupwe kwenye shimo, au lazima inyongwe. Kwa hiyo unakuta kwamba umezaa, una mimba, lakini ni mimba, una mimba mahali pa kunyonga mimba. Yaani katika eneo unaloishi linanyonga mimba, katika eneo unaloishi linaua, ikizaliwa linaitupa kwenye mto. Kutupa kwenye mito manake dunia. Ukiona Biblia ikiongea habari za bahari au mto, manake ni kutupa duniani. Dunia ndio kwa lugha nyingine ni ukiona bahari ni dunia, unasema niliona mnyama akitoka katika bahari. Katika kitabu cha Ufunuo niliona mnyama akitoka katika bahari, manake ni ushetani umetoka katika dunia na kuwadanganya watu. Kwa hiyo kutupa mimba baharini au kutupa watoto baharini ni kwamba maono yako wanaitupa na kuikanyaga, dunia inaikanyaga, hayatatimia. Sasa utafanyaje kwa sheria hizi? Ndio sasa neno la Mungu lazima likusaidie. Haleluya. Ujue kuenda kinyume au kuvunja sheria, na kama hutavunja sheria itakutawala. Ni muhimu kuivunja sheria, na tutakuombea. Haleluya. Taombea watu wote ambao walitolewa ubikira. Kwa sababu unakuta kwa mawazo yako haiko juu ya mume wako kabisa. Unamtafuta aliyekutoa ubikira lakini humpati, kwa sababu alikuwa mume wa watu, kwa sababu alikuwa mpita njia, alikuwa mpita njia, lakini akaondoa kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Ndio unakuta kwamba akili yako haitulii, hauridhiki, kwa sababu wewe ni wa mtu mwingine, na huyo ndiye alibeba neema, alibeba kitu chema, alikula kitu chema ambacho mume wako angeweza kula, lakini kikaliwa na wapita njia. Amen. Angalia katika Wafalme wa kwanza, wa pili mlango wa 19, mlango wa pili mstari wa 19 nasema, watu wa mji wakamwendea Elisha, wakamwambia, angalia mahali hapa tunapoishi ni pazuri kama Bwana wangu ajuavyo, lakini maji yake yanazaa mapooza na inji inazaa mapooza na maji yake hayafai. Watu wa mji wakaelewa ya kwamba katika mji huu kuna jambo lisiloeleweka, kuna jambo ambalo linatuumiza, kuna jambo ambalo linatutesa, ila ni jambo la kiroho. Sema jambo la kiroho. Jambo la kiroho ni zile sheria zilizoandikwa kiroho au zilizotamkiwa kwa mji, zilizotamkiwa kwa familia. Sheria ni matamshi. Sheria za kiroho, mtu akitamka sheria ya kushindwa juu yako anaweza kuambia utakakokwenda usipate kitu. Ameandika sheria ya kukupiga. Na ile sheria isipovunjwa utafanya kazi, utaenda kushoto utapigwa, utaenda kulia utapigwa, utaenda mbele utapigwa, utaenda kwa kila kazi utapigwa, kwa sababu kuna mtu alitamka sheria ya kupigwa kwa watoto wako, kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa mashamba yako. Ndio unaona sheria hiyo inaenda na wewe mpaka Kristo ndiye. Ndio unasikia Biblia inasema Yesu ni mwisho wa nani? Wa sheria. Haleluya. Kristo ndiye mwisho wa sheria. Yaani ndiye ana uwezo wa kuvunja sheria, ana uwezo wa kusamehe dhambi na kuvunja sheria zote zilizoandikwa. Mtu mwenye dhambi ataishi hii hii na hii na hii na hii na hii, 1 2 3. Kristo anapofika anavunja ile sheria na unaona unabarikiwa. Haleluya.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tunakokaa ni pazuri, tunakokaa kwa macho ya kibinadamu ni pazuri kama unavyoona, na kweli ilikuwa ni mji unapendeza, lakini wakamwambia tatizo la udongo unazaa mapooza na maji yanaporomosha mimba zinazokuwa zinataka kuzaliwa. Angalia mji kama huu, ndio maisha yako naishi wewe na familia. Hasa watu walikuja kukaa wakafurahia eneo, wakafurahia eneo, lakini bila kujua sheria iliyoko kwenye eneo. Na ile sheria iliandikwa na nani? Angalia katika Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 26. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Yoshua akaandika sheria akasema, alaaniwe mbele za Bwana mtu yeyote atakayeinuka na kujenga mji huu wa Yeriko, alaaniwe. Na laana hii atakapoweka msingi, anaweka foundation, jiwe la kwanza akiliweka kwenye udongo, mzaliwa wake wa kwanza afe kimwili. Anasema atakapoweka mlango juu ya nyumba, mzaliwa wake wa mwisho wa kiume afe, atakaye subutu. Sasa angalia katika Wafalme wa Kwanza uone sasa, akatokea mtu mmoja akajenga ule mji. Alipoinuka akajenga ule mji. Katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34 34 inasema, katika siku zile Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na akaweka malango yake kwa kufiwa na mwanae wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni. Unaona, akatokea mtu mmoja ambaye yeye akatokea mtu asiyetii, asiyeona sheria ya Yoshua, akaja akajenga. Alikuwa anaitwa Hieli, na ilikuwa ni kipindi cha Ahaba mfalme muovu. Ilikuwa ni kipindi cha Ahaba na Yezebeli, watawala waovu. Akatokea baba moja anaitwa Hieli, akasema hii mji naijenga Yeriko iliyolaaniwa na Yoshua. Akajenga. Alipoweka jiwe la kwanza, mzaliwa wa kwanza wake akakufa, akasema mafu. Akakamata akaweka mlango juu ya mji, juu ya nyumba, akafiwa na Abiramu mtoto wake wa mwisho, akasema haina neno, akaendelea na maisha. Watu wakaja wakajenga, watu wanafiwa na watoto wao wa kwanza, akiweka mlango. Yani ikawa tabia ya mji. Watu wakajiuliza, kwa nini mtu akianza jenga mji huu mzaliwa wake wa kwanza anakufa? Ukitaka kuingia ndani ya nyumba mtoto wa mwisho anakufa, kuna nini? Wakatambua ni tatizo la kiroho, na laana ilivyo ikaenda mpaka kwenye mashamba. Ikaona hao watu hawana masikio, ikaenda kwenye mashamba, ikaenda kwenye maji, ikaenda kwenye maji. Wamama wanapobeba mimba, manake maono zinakufa. Wanaenda kunywa zile maji, maji zinaporomosha mimba. Wanapopanda mbegu kwenye udongo, udongo zinaua mbegu. Kwa hiyo watu wanajikuta kwenye mji, lakini bado ni vilio, bado ni mateso, bado ni shida. Watu wanalia. Ni kama vile wewe unajikuta bado familia ni kilio, bado nilikoolewa ni kilio, Nimekutana nini nilikoenda? Nimekutana nini nilikozaliwa? Lazima kuna sheria gani ambayo inaweza kuniumiza kiasi hiki? Nalia kila siku, nililia nikiwa nyumbani kwetu, nalia nikiwa nimeolewa. Kwa nini sasa hii mateso haya? Sheria ndizo zimeinuka. Sheria ikainukia watu. Yoshua alisema, alaaniwe mtu yule atakayejenga Yeriko, na mzaliwa wake wa kwanza atakufa, na mzaliwa wake wa mwisho atakufa wa kiume. Na ikawa hivyo. Ndio unaona Hieli alipojenga, mzaliwa wake wa kwanza kafa, na ikawa hivyo. Mzaliwa wa mwisho akafa alipotia milango, na ndio Biblia inasema ikatimia kama vile neno la Mungu lilivyo kwa kinywa cha Yoshua. Sasa watu wa mji wakaona ya kwamba tunateseka. Je, hakuna nabii? Je, hakuna mtu aliye na uwezo wa kutuondolea hizi laana? Wakagundua ya kwamba yuko Elisha, kwa sababu Eliya katika upako Eliya aliyokuwa nao haukuweza kutatua shida la Yeriko. Upako wa Eliya hakuweza kutatua shida ya Yeriko. Daudi alipotawala aliheshimu neno la Yoshua. Sulemani alipotawala aliheshimu neno la Yoshua, hakujenga Yeriko. Watawala waliheshimu neno la Yoshua, Yeriko ikabaki bila kujengwa. Lakini alipoinuka mtawala muovu Ahaba, ndipo Yeriko ikajengwa. Laana zikaanza kuwakula wakaaji, watu wakaanza kulia, watu wakafinywa na kulia katika mji, watu wakahangaika, wanakunywa maji, maji na waua, wanajaribu kuyatunza maji kimwili, lakini tatizo lilikuwa kiroho. Sheria ilikuwa ni ya kiroho. Haleluya! Huwezi kuepuka sheria kimwili. Sheria iliyoandikwa kiroho kwenye familia huwezi kuiepuka kimwili, na huwezi kuivunja kimwili, kwa sababu iliandikwa kiroho. Ndio maana unaona Elisha akawaambia, nileteeni chungu kipya mkatie chumvi ndani yake, na akaenda mahali palipo na chemchemi, akasema leo hii akatupa chumvi pale, na alipotupa chumvi pale akatangaza neno la Bwana, akasema, Bwana anasema hivi, nimeyatakasa maji haya leo, hakutatoka kifo wala kuzaa mapooza. Mji ukapona. Haleluya. Lazima kwenye maisha kuna watu hapa, lazima utamkiwe neema ya Bwana, utamkiwe neno ya kwamba kwa maana na yote yaliyotendeka kwenye familia yako, waliofanya mababu waliandika wakaongea, lakini sikia neno la Bwana katika maisha yako, hakutakuwa tena mapooza katika maisha yako, hakutakuwa tena magonjwa na mauti. Umepona kuanzia leo kwa neno la Bwana. Wako watu walioko hapa sasa ambao wameenda mateso kwa mateso, ulikoolewa ni mateso, ulikozaliwa ni mateso. Nimekuja na habari njema, yuko Yesu Kristo aliye mwisho wa sheria. Mvunja sheria yote ni Yesu Kristo. Akavunja sheria za mauti, akavunja sheria za mapooza, akavunja sheria ya Yoshua. Mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuvunja sheria iliyoandikwa na mtumishi mwingine katika jina la Yesu. Hata kuna mtumishi alikulaani, ninaiondoa hiyo laana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa upako wa ufufuo na uzima, ninaiondoa hiyo laana uliotamkiwa, awe ni mtumishi wa Mungu, awe ni mchawi, awe ni mlozi, awe ni babu, awe ni mheshimiwa fulani aliyelaani maisha yako, ninaiondoa hiyo laana asubuhi ya leo juu ya maisha yako. Hujanielewa? Kuna mtu alikulaani, alilaani biashara yako, akaitamkia mabaya. Nimetumwa na Bwana nitamke mema. Fasi walitamka uovu juu ya maisha yako, mali walitamka magonjwa, natamka afya, pokea kwa jina la Yesu. Mali walitamka mauti, natangaza uzima katika jina la Yesu. Mali walitangaza kuzika, natangaza ufufuo Katika jina la Yesu. Mali walitangaza kurudishwa nyuma, natangaza kuendelea. Mali walitangaza kuharibikiwa, natangaza kuhifadhiwa. Mali walitangaza kuomba, natangaza kufanikiwa. Mali walitangaza kulia, natangaza kicheko katika jina la Yesu. Mali walitangaza kurudishwa nyuma, kuchelewa, natangaza kufika kwa wakati kwa jina la Yesu ndani ya maisha yako. Mali walitangaza mimba yako kuharibika, natangaza mimba yako, maono yako izae, izaliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mali walitangaza hautafika, kwa upako wa Bwana natangaza utafika, utafika, utafika kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sheria za mji zinamjua Yesu, sheria za mji zinamjua Kristo katika jina la Yesu. Wewe hauko tena chini ya sheria yoyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen, na mtu mmoja aseme ndio, na mtu mmoja aseme ndio. Kuanzia leo kila sheria iliyokufunga inaanguka. Kristo mwisho wa sheria. Kristo ni mwisho wa sheria, wa sheria. Akasema nini? Chumvi ya ulimwengu. Angalia chumvi ilipoenda, maana Yesu anatufanya chumvi kama watumishi wake. Ukifika mahali ambapo hapana guu, hapana nini, hapana utamu, ndio maisha yako haina utamu, lakini chumvi ya dunia. Yesu ametufanya chumvi ya dunia, akasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Yaani tukifika mahali ambapo hapana kikolezo, utakolea katika jina la Yesu. Maisha yako yatakolea. Umezaliwa hauna guu, hauna utamu fulani, maana sheria zilikunyima utamu, lakini kwa jina la Yesu wewe unakuwa chumvi katika jina la Yesu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kristo mwisho wa sheria. Sheria zinaongea nini? Na neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema tutaendelea. Nina maana sheria zitavunjwa. Kama hakuna kuvunjika kwa sheria, watu hakuna kubadilika. Kwa sababu sheria isipovunjwa hautabadilika. Sheria isipoangushwa hautabadilika. Utakuwa mgonjwa kama baba alivyo. Utakuwa mgonjwa kama mama alivyo. Utakuwa kahaba kama kaka alivyo. Utakuwa kahaba kama ndugu alivyo. Utakuwa kahaba kama shangazi alivyo. Kwa sababu sheria haijavunjwa. Na ile sheria huna uwezo wa kuikwepa mpaka Mungu ashuke na kukusaidia. Ndio leo Mungu anashuka kukusaidia katika jina la Yesu, kuiangusha ile sheria ambayo imekufunga na jamaa. Umeingia katika familia ya wana wa Mungu, wewe hauko tena chini ya sheria ya kifamilia. Amuka na ukatae ile sheria. Chukua sheria ya Mungu, itakusaidia. Kuna vitu tunahitaji kukubaliana navyo kwenye familia, lakini kuna vingine tunavikataa. Tunavikataa sio kimwili, kiroho na kimwili tunavikataa. Unasema hii tabia siitaki. Ni kweli nimezaliwa humu, lakini tabia ya kwenda kwa wafumu na ikataa. Tabia ya ukahaba na ikataa. Tabia ya kumaskini na ikataa. Tabia ya ugonjwa na ikataa. Kuna vitu unaangalia, una uwezo wa kuchagua kwamba hiki mama ana moyo mwema. Hii moyo mwema ya mama karibu sana. Mama anakaribisha watu, asante. Mama sio mchoyo, hii nayo ni tabia nzuri. Unakamata, lakini unasema mama anapenda wafumu, hapana. Hiyo tabia hapana. Mama anapenda kuongea sana, hai hapana. Yaani una ruhusa ya kukamata vitu vyema kwa maisha ya mama yako, lakini vitu vibaya unavitupa. Hutakiwe kurithi yote ya familia. Salimia jirani yako, mwambie hutakiwe kurithi yote ya familia. Unatakiwa uchague mema. Uchague mema, uache mabaya. Ndio familia zimetuzaa, ndio msingi wetu wa kuleta duniani, wa kuja duniani, lakini tunahitaji kuchagua vyema, tunaishi navyo, lakini vibaya tunavikataa. Tena kwa neno la Bwana. Amen. Kwa neno la Bwana. Angalia katika Yohana, tumalizie katika kitabu cha Yohana ili tuweze kuomba. Yohana habari njema, utaona 11 kuna neno la Mungu hapa.
Ambalo utaliona hapa na utashangaa. Yohana 11, kuna neno moja nataka tulisome hapa. Kuna neno moja nataka tulisome hapa. Yohana 11:24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ijapokufa ataishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni, ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, akakwenda zake, akamwambia umbu lake Mariamu kwa faragha akisema, Mwalimu yupo anakuja. Lakini nalolitaka ni hapa katika 20 nasema, basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hata ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Haleluya. Ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Angalia mstari wake ule wa 54. Kwa hiyo Yesu, sorry, angalia mstari wake ule wa angalia 45. Basi wengi katika Wayahudi walikuja kwa Mariamu na kuyaona yale yaliyofanywa, wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia walioyaona aliyoyafanya Yesu. Lakini neno langu ni hili katika ile 39, ile trans 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana imekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku hizi zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kubwa, au akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikono, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Akamwambia, ndugu yako atafufuka. Angalia kukutana kwa Martha na Yesu, ndio nataka nizungumze hapa. Lazima tunapokuwa tunamuendea Mungu, Tusiendelee kuona sheria za kifamilia kama ni kubwa, tuanze kuziona kuwa mbele ya Yesu zina uwezo wa kuyeyuka. Zitayeyuka, zitaharibiwa, zitasambaratika. Martha akamwambia Yesu, ungelikuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Ina maana kwa sababu ulimwacha ndugu yangu hakuambatana nasi, ndipo mauti yakambeba. Lakini ungekuwa ungezuia. Lakini akamwambia, hata sasa ninajua utakachomuomba Mungu atakifanya. Yesu akasema, aha, ndugu yako atafufuka. Tena akaharibu akasema, ha, najua atafufuka katika ufufuko ule wa mwisho. Yesu akamwambia, ule ufufuko wa mwisho ndio mimi. Huwezi kuendelea kusema atafufuka nitabarikiwaka, wakati ambapo anayebariki unaye sasa. Sijui kama unanielewa. Usiendelee kupeleka vitu mbali, usiendelee kupeleka vitu miaka ijayo, wakati yule anayevitengeneza yuko hapa leo. Haleluya! Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Yesu anayevunja sheria yuko hapa leo, aliye zaidi ya Elisha. Elisha alitumia chumvi, lakini sisi leo tunatumia jina la Yesu kuondoa laana, kuondoa mikoshi, kuondoa balaa, kuondoa hukumu, kuondoa chochote kilichotuumiza. Tunatumia jina la Yesu. Ni moto ulao na kuteketeza. Anasema ukiamini ndugu yako atafufuka. Kasema naamini. Kasema naamini atafufuka. Ufufuko wa mwisho. Akamwambia umeharibu. Ufufuko ule ni mimi. Kwa hiyo huna haja ya kusema ule ufufuko, kwa sababu tayari niko. Haleluya. Tayari niko. Uko kwenye zoruba, najua Mungu ataniponya na hii zoruba, ananiponya leo na hii zoruba. Ndio maana nasema siku ya wokovu ndio leo, siku iliyokubalika ni leo, ndio siku ya kufunguliwa, ndio siku neno linalotolewa linapohubiriwa lina uwezo wa kukushughulikia siku hiyo, lina uwezo wa kukushughulikia siku lililotolewa. Neno la Bwana linabeba makusudi ya Mungu, na makusudi ya Mungu yanaposhuka watu wanapumua katika jina la Yesu. Kuna mtu aliyeuawa hapa, maono yake hayatakufa tena. Mimba yako haitaharibika, mimba yako haitaporomoka, kazi yako haitazaa mapooza tena kwa jina la Yesu. Sema amina zaidi katika jina la Yesu. Mungu atende kazi hii ndani ya maisha yako. Umezoea kushuhudia mapooza, umezoea kushuhudia mauti, lakini ni wakati huu utashuhudia uzima, utashuhudia kuendelea kama vile ulivyoshuhudia mapooza. Shuhudia pia afya katika jina la Yesu. Shuhudia tena afya juu ya watoto wako, shuhudia tena afya juu ya kazi yako, shuhudia maendeleo juu ya maisha yako, shuhudia neema juu ya maisha yako, shuhudia kicheko juu ya uso wako, maana uso wako unakunjama kabisa, unakuwa kama umebeba dunia yote, unakuwa kama umebeba dunia yote saa yote. Ulizaliwa na sura nzuri, lakini kwa sababu ya magumu umekunjama kisura. Yaani unaona kwamba mtu akikuona huna tumaini. Pokea tumaini katika jina Yesu. Acha kukunjama, maana imeandikwa katika kitabu cha Sulemani, anasema kilichokunjama hakiwezi kunyoroka. Hiyo ni Sulemani, Yesu alikuwa hajafika. Kwa jina la Yesu, waliokunjama wananyoroka kwa jina la Yesu. Sheria zinavunjika. Angalia leo, sheria ilisema bikira ndiye anatakiwa, ana ruhusa la kuolewa, lakini angalia wasio na bikira, wasio mabikira wanafunga ndoa, kwa maana zile sheria zimevunjwa. Haleluya, zile sheria zimevunjwa. Mama yangu, dada yangu, kwa wasichana ulio nao leo, sheria ya Musa haiwaruhusu kuolewa, lakini Kristo ndiye anawaruhusu kuolewa. Mpigie makofi kama unanielewa. Watoto wako Mungu ndiye ana uwezo wa kuwaoesha. Sheria ya Musa iliwanyima ndoa, lakini Yesu Kristo anawapa ndoa kwa jina la Yesu. Haijalishi ulichopita, sheria ya Kristo nasema wote tulikuwa wenye dhambi, lakini ndani ya Kristo tunahesabiwa haki bure kwa Amini kazi ya Yesu, una ruhusa la kuolewa, una ruhusa la kubarikiwa, una ruhusa ya kuendelewa. Sheria ya Musa inasema mtu aliyezini na mtu wa familia na hiki na hiki atapata magonjwa, lakini ndani ya Kristo tunapona. Haleluya! Kwa kupigwa kwake nimepona. Haya, ya, ya, ya. Hakuna mtu anayeelewa hapa. Ungenielewa ungepiga makofi zaidi ya pale. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umepona. Ninajua uliolewa, hauko vierge, hauko bikira. Ilikuwa ni neema ya Kristo iliyoruhusu ule mume akuvumilie na akuoe. Ni neema ya Kristo. Kwa hali ya wasichana wetu, sheria ya Musa inawanyima ndoa, lakini kazi ya Kristo inawapa ndoa. Hata wewe mama, hata kama umezaa watoto, sheria ya Musa kwa kile ulichotenda kabla uolewe, haungeruhusiwa kuolewa. Wetu mshukuru Yesu. Kuna watu tukisema Yesu anasema huyo Yesu mimi ndaondoka kwake. We mwenye kwanza kuanzia ndoa ni neema yake. Yaani watu unakuta watu ni waajabu kabisa. Rudisha miaka 15 nyuma. Rudisha miaka 20 nyuma uone kama ungekuwa na ruhusa wa kuolewa. Angalia, tukipigia Yesu makofi lazima kila mtu achape makofi kwa utukufu wa Mungu. Lazima kila mtu anashangilia. Ndio maana wamama walifuata Yesu mpaka msalabani. Wanafunzi walikimbia, lakini wanawake walitambua huyu ndiye amekuja aseme kwa maneno yetu, huyu ndiye amekuja kutuinua. Tulikuwa hatuhesabiwi pamoja na wengine, lakini Kristo anatuleta karibu na yeye. Waliungana naye mpaka msalabani. Tena hawakuishia msalabani, walikuja pia kaburini ili waangalie kilichopitika. Ndio walikuwa wa kwanza kutangaza Yesu amefufuka katika wafu. Wamama walioko hapa washangilie Bwana, maana kazi ya Kristo inawakubali. Ninyi ni watu wa maana, ninyi ni watu wa muhimu sana, mumebarikiwa katika jina la Yesu. Kazi ya Kristo imewatetea, imewatetea, imewatetea. Ndugu yako atafufuka, ndugu yako atafufuka. Salimia jirani yako, mwambie ndugu yako atafufuka. Sema maono yako itafufuka. Sema maisha yako itafufuka. Kazi yako itafufuka. Vitu vyako vitafufuka. Ndoa yako itafufuka. Ndoa za watoto wako zitafufuka. Ndoa za watoto wako zitafufuka. Lazaro njoo, kazi yangu njoo, vitu vyangu njoo, afya yangu njoo, afya yangu njoo. Akaita kwa sauti kubwa asubuhi ya leo. Yesu Kristo yuko hapa, anaita kwa sauti kubwa, kazi yako njoo, afya njoo, vitu njoo. Kila sheria ya mauti inaharibiwa leo. Rika pashata, sheria ya mauti pondeka, haribika, sambaratika, yeyuka, vunjika. Yesu ni Baba, Yesu ni mwamba, Yesu ni Mwokozi. Inuka kwa miguu yako, anza kuvunja sheria, sheria ya mauti, sheria ya mauti ikavunjwa kwa maisha ya Marta na Lazaro kwa jina la Yesu. Lazaro atafufuka leo, kazi yako itafufuka leo, afya za watoto wako, afya ya kazi, afya ya mipango, mipango yako haitakufa kufa kwa jina la Yesu. Neno la Bwana limesema, omba, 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 omba. Inua maombi kaka, inua maombi binti yangu. Wewe una ruhusa ya kuomba, usiwe na complex, usiwe na chochote. Yuko Kristo, yuko Baba. Rika pashata. Leo, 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 leo kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya ushindi, kuna sauti ya ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vile ambavyo sheria iliharibisha kwa jina la Yesu, vinatengemana, vinatengemana, vinatengemana. Sheria yote, sheria yote, sheria yote, sheria ya mauti inaondolewa, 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 inaondolewa. Omba, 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 omba.